Tena mtazamaji, katika sehemu hii ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra, kama nilivyokuarifu hapo awali, studioni naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Hezron Mogambi. Sasa tulikuwa tunazungumzia swala hili la marekebisho ya sheria za uchaguzi. Tumeona vikundi mbalimbali vinaendelea kwenda kutoa maoni yao, na itakapofika mwisho ndo tutajua haya maoni kutolewa, tutajua ni maoni yapi ya wananchi yameweza kuwekwa ndani ya marekebisho haya. Kwa maoni yako, unafikiri njia kama hii ya kushirikisha wananchi ni muhimu ama bunge tu lingeweza kukaa kivyake kwa sababu lina jukumu hilo la kuunda sheria na kufanyia mabadiliko?
Asante. Nafikiri swala tunafuata katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema kwamba katika sheria kama hizi ambazo zinahusu masuala ya umma ni muhimu na ni lazima, kwa hakika si muhimu, ni lazima wananchi washirikishwe katika mwelekeo, kutoa mwelekeo kuhusiana na sheria kama hizo. Kwenye Kiingereza wanasema public participation. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana katika uundaji wa sheria ambazo zitaathiri pakubwa masuala ambayo yanahusu umma. Kwa hiyo bunge halingeweza kukaa na kuunda kamati na kutoa ripoti bungeni bila kushirikisha wananchi, manake athari zake za sheria hii zipo katika utendakazi wa serikali, zipo katika shughuli nzima kama hizi zinashughulikia uchaguzi. Uchaguzi wenyewe utafanywa kwa utaratibu gani? Sheria hizi zinahusiana na utaratibu na njia mwafaka ambazo zitatumika katika kuelekeza uchaguzi. Na uchaguzi ni jambo muhimu kwa taifa lolote, kwa umma. Kwa hivyo ni muhimu washirikishwe ili waweze kutoa maoni, kuona njia ambazo ni mwafaka zaidi, njia ambazo zinafaa, maana ni shughuli ya umma.
Na sheria hizo wakati zitakapotekelezwa wasije wakasema mimi sikuhusishwa katika mchakato huu
Sikuhusishwa. Tatizo lilopo ni kwamba ikiwa mtu atakaa aseme kwamba sikuhusishwa, kama tulivyoona wale wengine kule Kisumu wanasema mimi sikuhusishwa, mimi sikuhusishwa. Vile vile tukumbuke kwamba si Wakenya wote ambao watahusishwa. Kwa mfano wale mashirika ya kijamii na wale wengine wa mashirika ya kidini yakitoa maoni, wakati mwingine utakuta kwamba mkupuo huo wa maoni unashirikisha wale waumini, unashirikisha wale watu. Lakini ikiwa kuna mtu ambaye anahisi kwamba mimi naweza kutoa maoni yangu kivyangu, pia anakaribishwa. Kwa hivyo ni watu, makundi ya kijamii na makundi mbalimbali ambayo kwa hakika tunasema kwamba yanawakilisha sehemu mbalimbali za umma.
Za umma.
Naam.
Asante sana Dr. Hezron Mogambi, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia mhadhiri wa chuo kikuu, kwa kuweza kuja studio kuweza kuzungumza nasi kuhusu masuala mbalimbali tulioweza kujadiliana kwenye Citizen Extra. Na kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra kwa siku hii ya leo. Muda wote huo mlikuwa na mie wenu Swaleh. Kwa heri.